Bado sura ya Kigiriama iko pale. Ya Mtaliano, Mtaliano plus Mgiriama. Sijui kunatoka sura gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yule imetoka pima. Halafu ndo ameacha. Nikamwambia mama, sikiza nikwambie neno moja, nataka ushike ninachokwambia. Nilikuwa nishaomba neno, Mungu akanihakikishia mambo makubwa, nikamwambia Mungu hajabadilika. Alichokinena kwa ajili ya mume wako kwamba yeye anamrudisha, hilo ndo nimeshika, mambo mengine siyajui. Ile ya kwamba hata nakutukana kila siku, ile ya kwamba unapokea hivi na hivi, ninavyojua mimi ni kwamba Mungu ameniambia amerudisha mume wako. Shikilia hapo. Mtu akimchukua mume wako, akikupokonya mume wako, hata usifanye haraka kama dima. Wacha nikwambie, hamjui, hajui anachotaka. Wewe ndio unamjua, maana ni mume wa ujana wako. Wewe ndio unajua anahitaji nini. Na kwa sababu kele wanaenda katika vitu vingine ambazo sio wanaenda kujira mwe. Bali vinamshinda tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakuja kwambia chukua mwenyewe, vimenishinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikwambie kwamba kuna kitu Mungu anaenda kutenda huu mwaka. Na leo lazima hiyo baraka, kama ikiwezekana, hata kama ni kusukumwa utasukumwa. Sasa kusukuma kwa ngumi, lakini huyo Bwana atashuka ili hiyo baraka ili huo mjizo umewekwa ndani mwako uamke. Hauwezi kuwa unaishi maisha ya kuteseka na Mungu wewe alisema wewe ni tajiri. Hauwezi kuwa unaishi maisha ya kimaskini wakati wewe unatakikana ukakopesha wengine. Siku moja akaniletea ndoto, mara nyingi Mungu ananionyesha nakopesha watu. Yaani niko juu, watu wamefunga laini, anasema mimi nimekuja nataka loan ya 100,000. Mwingine anasema nimekuja nataka 300,000, nampatia. Mwingine amekuja amesema nimekuja kurudisha lakini si zote, bado natafuta tafuta. Namwambia haina shida, nimekuelewa lakini nakuongezea zingine. Mimi nilipoamka nikasema haiwezekani nikawa nakopesha watu alafu nibaki hapa. Wewe mchezo siutaki. Haleluya! Haleluya! Anakopesha anacho ama hana jamani? Anacho. Halafu ukiamka hauna hata shilingi, inawezekana vipi? Hapana, haiwezekani. Kuna kitu ambacho hakijakaa sawa, na lazima mwaka huu mambo yawekwe sawa. Kama Bwana amesema utakopesha, ukakopesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende mahali pengine. Nataka nikupeleke kwa mtu mmoja. Hata sitaki nisome Luka 1:13-17. Hapa ni pale nilikuwa nimekuelezea tayari habari za Zakaria na mkewe. Mungu anamtokezea, malaika wa Bwana anamtokezea Zakaria, anamwambia kwamba mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto na jina lake utamuita Yohana. Ndio maana nimekwambia kila aliyezaliwa, wewe ukiwa mahali hapo, ukiwa mmoja wa wale waliozaliwa, ushapewa jina. Ile kwamba tunakuita Katana, hiyo ni yako na mzazi. Lakini Mungu anakujua kulingana na lile jina alilokupa huko. Alipoumba alisema namuumba nabii Jeremia, namuumba Yohana, namuumba rais fulani, namuumba gavana katika tumbo. Ile kwamba tunakuita Karichwa, hiyo ni mambo yako. Lakini Mungu halijui kama Karichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaambiwa kwamba tena, nimekwambia wewe ulikuja hapa uko na kazi, ile kwamba hauna kazi. Ni mchezo tu wa pepo na Mungu atakurudishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia kazi ya huyo Yohana ni kugeuza mioyo ya watoto, ya baba, mioyo ya watoto ielekee baba zao. Ana kazi, kana kazi Yohana. Yaani hajazaliwa anajua mimi ofisi yangu ni gani. Mungu ashamwekea mpaka ofisi atakayokaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka Mungu atende jambo mahali hapa, kuwe na watu walioinuliwa. Mahali hapa tuwe siku moja tu tukisema tusema hapa tunahitaji kitu cha 100,000, dakika 5 100,000 ishatoka. Tunahitaji kitu cha 300,000, dakika 10 300,000. Hata kuna watu hata wanafanya kupigana, ni mimi, ni mimi, ni mimi. Ni mimi ndio nitatoa, mimi ndio nimesema kwanza kwamba nitatoa 100,000, mpaka analalamika, anataka atoe yeye. Hiyo anointing nani anataka hiyo? Haleluya!
Sasa nikasema jamani, hapa kuna joto, tukipata kafeni. Nilipofika Jumanne zilikuja feni nyingi mpaka nikauliza, ha? Kila mmoja amenunua yake ameileta. Nikiamba hano beka la zahama la utungile hano. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo mafuta ipo. Na nani anasema ya kwamba chochote unachotaka Mungu atakutendea huu mwaka? Ukitaka gari bora useme. Biblia inasema kwamba aonavyo mtu ndivyo alivyo. Ukitaka gari, ukiona kwamba unapata, ukitaka kama ndani yako unataka gari na uone hiyo gari, ushapata. Yule mgonjwa aliulizwa na Yesu, je, wataka kuwa mzima? Ama Bwana, sina mtu. Sijamuuliza una mtu ama huna. Swali, wataka kuwa mzima? Ile ya kwamba Bwana sina kunitia birikani. Hatuhitaji kuingia birikani, maana anayekuuliza ndio mwenye birika. Sina mtu, una mala wendelo, una mala gari. Bata sasa kwenda driving. Utaenda mbele mbele, wewe sema nataka, kama utapata dereva kidogo kwa muda mfupi huko ukiendelea kusoma unabebwa, wewe sema nataka. Ile kwamba beka kasimenya napata hizo pesa za kwenda driving, hiyo si kazi hiyo. Mwenye nguvu ya kureha gari anashindwa ni kwenda driving. Nataka muelewe Mungu wako kwa ukubwa, kwamba ni Mungu wa matendo makubwa, ni Mungu wa upana. Anasema mapito yake yadondosa unono. Ni Mungu wa unono, si Mungu wa uhafifu. Unajua siku moja nilishangaa. Kwa wale wanajua hiyo story, nikiongea hivyo wanajua naongea nini. Kakutana na bishop mmoja mahali, tulikuwa watu wa kuhesabu. Alipoona na sisi tulienda kama ni rais ndio anapelekwa. Bwana Yesu asifiwe. Tulienda pale na wazee wa kanisa. Kuna kitu tulikuwa tumeenda sasa tushauriane na yeye, kuna kitu tulikuwa tunahitaji. Kaongea vizuri. Lakini alivyoona watu wa nguvu, alafu walikuwa wameenda madereva pia walikuwa na vitambi vitambi, hakuna wa kukonda. Bwana Yesu asifiwe. Wazee ambao wako pale nao wanaonekana, haleluya, wameshiba. Unajua hata kama hujashiba, kama umeshiba, kama mkao wa kushiba, usikae mkao wa kuhurumiwa mpaka mase na kamsaidia yuya. Kama mkao kama ambaye mtu akija akikwambia nisaidie na 10,000 unapatia 20. Bwana Yesu asifiwe. Yaani akanishangaza yule mtu wa Mungu. Hajaona. Sasa nikashangaa kama wewe ni mkubwa juu, uko juu yangu, na huwezi kuamini kwamba Mungu anaweza kukubariki na gari. Unaweza kushangaa gari iliyonunuliwa. Je, Mungu atakupa gari kweli wewe? Kama unaweza shuka na gari zimekuja mbili tatu, inawezekanaje gari hizi? Kwani sino gari za upiwani hani zatengezerwani hani asena, si ni mwanadamu? Mwenye kuipeleka ni mnyama ama ni mwanadamu? Ni mwanadamu. Biblia inasema baraka za Mungu hutajirisha na utajiri wake hauna majuto. Sasa kama wewe huamini Mungu anaweza kukupa gari kubwa, mimi ninakushangaa. Siku moja Mungu akazungumza maneno mazito. Akasema, ilikuwa maono, kuona fimbo, ile fimbo ikabwagwa chini, na ile fimbo ilipobwagwa chini ikageuka vitu vingi sana. Alafu ilipoguswa kama vile mtihani wa Musa alivyopewa, ilipoguswa ikarudi kuwa fimbo kama kawaida. Halafu ile fimbo ikaguswa mahali ikatokezea gari. Kwenye hiyo maono mpaka mtu anashtuka inakuwaje? Halafu iliporudi ikarudi kuwa fimbo. Halafu Mungu akasema hivi ndivyo watu wangu walivyo. Yaani mimi Mungu na uwezo wa kuwatendea nyinyi mambo makubwa papo hapo. Shida ni kwamba watu wako mbali sana na imani. Hawaamini kama mimi Mungu naweza watendea vitu hapo kwa hapo. Wameamini shetani ndio mwenye miujiza wala si mimi Mungu. Akasema huyo shetani miujiza alionayo alikopi kwangu. Tena kukopi kwake hakujafikia hata robo ya ile miujiza yangu. Sasa watu nataka niwatendee, wakiniomba ni wajibu tayari, lakini nikiwajibu tayari.
Mtu yawezekana vipi? Maana wamechukua utukufu wangu mimi Mungu wakampa pepo. Ndio maana sitaki kupoteza watu kanisani, inabidi ni waombe mpaka nione wamechoka ndio niwape. Maana ninapotenda hapo kwa hapo napoteza mtu. Unaona shida ya mwanadamu. Jamani, nikapata tu haha Mario mana mami ni mlungukala nadi maka atengezera hao kwa hao. Sasa funa songera mbele ya sena. Ela anafuja nyuma uwe kwa imani ya kwako. Haba imani haba. Siku moja mama fulani mtoto wake tulikuwa tunaomba pamoja. Akaenda shule akapoteza 50, ilikuwa ya lunch. Alipoipoteza ile 50 akakaa, karudi nyumbani. Kesho yake alipofika pale kwenye deski lake akaipata ile 50. Akaamini ni ile yangu nilipoteza. Alipotoka kidogo uwanjani hapo kwa compound ya shule akaokota tena 50. Ni muujiza. Akawa anaenda uwanjani sasa tena kucheza mpira kwa uwanja pale Malindi High, akaokota 50 nyingine. Wakirudi pale shule akaokota 50 nyingine. Akaenda akamwambia mamake. Mamake akasema haraka sana tuende kwa Pastor Alex. Tukaulize 50 ni vipi vipi? Inakuwaje 50 50 hii ni Mungu ama ni twende kwa Pastor Alex. Walipokuja kanielezea nikasikiza. Alafu akasema basi tuombe kwa sababu una shaka tuombe. Mungu akanikemea akasema, yaani mimi nadili na watu ambao hawajakomaa kabisa. Nilikuwa nafikiri